Wabunge wanaounga mkono mpango wa maridhiano ya kitaifa BBI wanawahimiza Wakenya kusoma kwa makini ripoti iliyotolewa hapo jana na waweze kufanya uamuzi wa busara bila kuhadaiwa kisiasa. Wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya, wabunge hao wametoa wito kwa Wakenya wasikubali kupotoshwa na wanasiasa kuhusu yaliyomo kwenye ripoti ya BBI, bali waisome kwa makini na kuielewa. Hayo yanajiri huku wabunge kadhaa wanawake wakitilia shaka utaratibu uliotumiwa kupunguza viti vya uwakilishi wa wanawake katika bunge la kitaifa.
Huku Wakenya wakisubiri uzinduzi rasmi wa ripoti ya BBI Jumatatu ijayo, wabunge wanaunga mkono mpango wa maridhiano kati ya rais na viongozi wa upinzani. Wanataka kila Mkenya ajisomee mwenyewe ripoti hiyo.
As you all read, you'll be able to see the linkage between the views that were expressed before Bomas, the report that came in Bomas, the views that were expressed in the validation process, and how they have all been captured in the final report. So read, ask questions, and then make up your mind.
Let us read the report, page after page, and we establish that this is actually what we have been waiting for, because it is an inclusive process that seeks to leave no one behind.
To read the report, internalize it, make your own informed decision. Don't be misled by the social media or other groups that have vested interest. At the end of the day, every Kenyan will make an informed decision.
Wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya, wabunge hao wamewashtumu wale wanaopinga ripoti hiyo kwa kueneza propaganda ya kuwapotosha Wakenya waikatalie mbali. Wanasema ripoti hiyo inapendekeza jinsi ya kusuluhisha matatizo ya kisiasa na kiuchumi humu nchini.
We urge Kenyans to look at the report from a selfish perspective. As you read through and discuss it, wherever you are at home, at the workplace, or in social places, ask yourself, what's in it for me?
We, as the leaders, the people of Meru, will not support the BBI report blindly. We shall read it in detail and make an informed decision as to whether or not to fully support its contents.
Hatuwezi tukaenda nje ya BBI. Sasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga wamesema umaskini out of the window, maskini out of the window.
Viongozi wa bunge la Senate wakiongozwa na kiranja wa walio wengi katika bunge hilo Irungu Kang'ata wameipongeza ripoti ya BBI wakisema inakusudia kuimarisha ugatuzi kwa kuongeza mgao wa pesa kwa serikali za kaunti.
Ukiwa nominated, ukiwa pale hauna nafasi yako ya kuongea ama ya kupika, unaitwa delegation. So kwa sasa kama mtu atakuchakua ama kama utachakuliwa, na itakuwa must tuchakue 47, that means 90, 94 senators kuwakilisha na nyadhifa za wanawake na wanaume kwa Senate. Mimi nimefurahia nafasi kabisa.
Wabunge wanawake wa kaunti hata hivyo wanalalamikia pendekezo la kupunguza nyadhifa za wawakilishi wanawake katika bunge la kitaifa na kuanzishwa kwa nyadhifa 47 za maseneta wanawake. Naye mbunge wa kaunti ya Laikipia Catherine Waruguru anaiunga mkono ripoti ya BBI akisema itahakikisha usawa katika sekta zote, huku mwenzake wa Murang'a Sabina Chege akiitaka ripoti hiyo ieleze jinsi usawa wa kijinsia utakavyopatikana katika bunge la kitaifa.
Nasema Senate ni vizuri wamekuwa na formula ambayo imekuwa sasa 100%, imekuwa 50-50. Na pia ile ya deputy governors tunafurahia sana ya kwamba watakuwa wa jinsia tofauti. Governor akiwa mama, deputy wake awe wa kiume. Lakini hii maneno ya women rep kuondolewa kwenye National Assembly sio jambo nzuri.
Story ya watu wanapewa nominations, tumekubaliana hiyo tutatoa, na tunataka kuona vyama zetu kama zina comply. Maneno ya party list inapelekwa kama ile wamama ambao wameng'ang'ania kule, wamejitahidi kukua kwa uongozi, wakipatia upao mbele ya kuweza kukua nurtured and mentored, ndio tuweze kuincrease idadi ya wanawake.